Sheikh Uthman yeye kasema misikiti imetosha. Imetosha kwamba hiyo iliyopo haijai, si ndio maana yake? Imetosha. Hapa kuna msikiti, pale kuna msikiti, pale kuna msikiti, pale kuna msikiti, na yote hiyo haijai. Ule wa kwanza ulikuwa haujajaa, watu wamejenga mingine. Wanaijenga kwa sababu gani? Moja kati ya sifa nne itakuwa msikiti huo ni dhirara, msikiti huo ni kufra, msikiti huo ni tafrika baina almu'minina, au irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. Hauna sifa, hauna sifa kabisa ya kusaliwa, hauna sifa kabisa ya msikiti. Leo tunayo habari hapa, Sheikh Uthman kaitoa siku nyingi hajaniambia, lakini leo nimesikia na kwamba kuna msikiti Kinondoni unajengwa. Zamani ulikuwa unachukua watu 7,000 hawajai, 700, 600 hawajai. Lakini sasa wajengwa wa kuchukua watu 6,000. Hebu niambieni nyie wenyewe, lengo la kujenga msikiti huo ni nini? La kwenda, manake kama wangegawa basi tujenge misikiti mitano wa kuchukua watu elfu elfu, pale pale kuna msikiti wa watu 1,000 ambao 700 hawajai, wangejenga na mitano mingine kwengine kabisa ambako hakuna misikiti. Lakini unajengwa wa kuchukua watu 6,000 Kinondoni ambao 700 au 600 hawajai. Kunalo jambo jingine huo. Ukiacha mbali takwa Allah waridhiwani, liko jambo jingine. Hata kama si irsada, si tafrika, si dhirara, si kufura, si ndio? Basi riaa ipo hapo.
Msalieni Mtume Muhammad.
Basi sum'a ipo, si ndio? Na kama haipo na wizi kidogo wezekana upo. Lazima hapakosekani jambo kama hilo.